Hakuna kitu cha kufanya, inabidi ujikeep busy na WhatsApp ama Facebook kuangalia mambo kadhaa ama mambo ya kufurahisha mioyo yetu.
Mtandao wa kijamii inapoteza muda na inakula muda mwingi kijana. Kijana ambao anafaa ajiingize kwenye manufaa yake ya kesho, ako pale mtaani ama kwa maskan busy kuchat kwa siku nzima.
Wengi wanaangalia mapicha ambazo si nzuri, hasa kwa vijana, inafanya wanapotoka.
Unaweza ingia ukaona nafasi za kazi ambazo zipo, ambazo labda pengine zinakuita kujihusisha na masuala ya kiugaidi.
Visa vya ugaidi na itikadi kali vimekuwa simulizi kwa muda sasa, ikiwa jamii, mashirika na hata serikali wakitafuta mbinu ya kupambana nayo. Lakini sasa COVID-19 ikiwa janga ambalo limepiga hatua ya kusambaratisha uchumi wa taifa, vijana wanatumia njia mbadala ya kujisajili kwa makundi haramia. Teknolojia imeonekana njia rahisi ya vijana kusajiliwa kwa makundi ya uhalifu. Swali la leo likiwa ni je, ni vipi inaweza kutumika kwa manufaa na kudumisha amani na usalama katika jamii? Karibu kwa makala ya Vijana na Teknolojia. Langu jina Kula Nzomo.
Nchi saa hizi tumekuwa na mkurupuko mkubwa sana wa mimba za mapema, lakini tukiangalia katika upeo mkubwa ni kwamba matumizi ya mitandao yamechangia pakubwa sana. Hebu tujiulize, kijana ambaye ako na miaka 17, tuseme ako form 4, na amekaa muda mrefu sana nyumbani, saa hii amekuwa exposed na simu ambayo iko na mtandao. Huwezi jua huyu mtoto anatumia mtandao kinamna gani. Unaweza kupata vijana wengi saa hii ambao wamefika muda wa kubalehe wanaangalia hizi website za porno na kila kitu. Sasa unapata kwamba hiyo inachangia huyu mtoto kuanza kuchachawizika kwa kimawazo na kimatendo, na wanaanza kuanza kucommunicate, alafu wakipatana ima basi wanashiriki zile vitendo ambazo vimewazidi umri. Basi matokeo yake, kwa sababu ni watu wadogo, wanapata kwamba vijana wanapatikana mimba za mapema.
Kama alivyosema Bwana Steven Otoi, afisa wa nyanjani wa KECOSCE, utumizi wa mitandao ya kijamii umekuwa wa juu zaidi kipindi hiki cha COVID-19. Kupitia Wizara ya Afya iliweka vigezo vingi ili kudhibiti gonjwa hili, ikiwemo kukaa nyumbani na baadhi ya sekta za kibiashara kufungwa, hivyo basi kupoteza ajira kwa watu wengi. Ni wazi kwamba vikundi vingi vya uhalifu vimechukua fursa ya mlipuko huu wa COVID-19 kujiingiza katika shughuli za uhalifu na haramu kama uuzaji wa bidhaa bandia, uuzaji na utumizi wa madawa ya kulevya, ulaghai ama utapeli wa pesa kupitia simu za mkononi na mambo mengi, ikiwa yote ni njia ya kutafuta pesa za kuishi. Baadhi ya vijana wakazi wa Tana River waelezea jinsi watumiavyo mitandao ya kijamii wakiwa nyumbani wakati huu wa COVID-19.
Ingia online, nikicheki status, nikiangalia movies, movie zote zote, hakuna zenye nabagua, bora ni movie naangalia.
Kwanza naitumia kwa kuwasiliana. Njia ya pili ambayo naweza tumia mtandao ni kwa biashara. Naweza kuwa nahitaji kitu Nairobi, alafu yule muuzaji hafahamu ni kitu gani nahitaji baada ya kumtajia. So inabidi natumia mtandao kama WhatsApp, napiga picha alafu namtumanishia.
Mimi nikiwa nyumbani huwa ninatumia data yangu kuangalia WhatsApp, huwa nina chat na marafiki zangu ambao wako mbali, na pia huwa ninatumia YouTube kuangalia manyimbo na movies.
Kuna vitu vingine huwa wale ambao wa professionals huwa wanaweka kwa hizi mitandao ambao inakujenga wewe pia kimawazo, kitaaluma.
Pasi na ahadi ya vijana wanaposhawishiwa wajiunge na makundi ya kigaidi, usilolijua huwa ni usiku wa giza. Mama Anisa ni mmoja wa wajumbe wanaopiga vita dhidi ya vijana kujiunga na makundi haramu, aelezeavyo kwa kina na kunyoosha kidole cha lawama kwa wazazi wenziwe wasiokaa karibu na wana wao na kusema ipo haja ya wazazi kukaa karibu na watoto wao.
Kumekuwa na bridge kati ya watoto vijana na wazazi wao, na hiyo bridge lazima, hiyo gap tutaitafutia bridge namna gani? Saa hii mzazi hajui mtoto wake. Mzazi kama hajui mtoto wake hawezi kujua wakati gani mtoto ana furaha. Sasa ikiwa mzazi kama huyo hajui hisia za mtoto wake, hawezi kumsaidia. Kuwa na urafiki na mtoto wako ni vipi? Wakati mtoto wako ameingia, ni lazima umsabahi, sio yeye ndiye akusabahi, kwa sababu tuna ile mwenendo ambao Tunasema yule mkubwa ndiye amsalimie mdogo. Wewe uko ndani ya nyumba, yeye ndiye ameingia, msalimie. Hapo ukimsalimia tayari una create ile nafasi ya wewe sasa kuwa unaweza kuongea na yeye. Anza mawasiliano na muulize, kule ulitoka unasikiaje, kule ulitoka kuna shida gani, leo umeona nini? Haya mambo madogo madogo ndiyo yanaoleta ile bond. Hatuwapatii watoto wetu fursa ya kusikiza na tukamtambua tukaona ana kitu ambacho anaweza kupatia kwa familia. Sasa hapo huwa tunamnyima kukua. Akienda nje anapata peers, na wale pia yale mambo anaomwambia yeye ndiye anaona sasa ni mambo ya kisawasawa. Akitoka nyumbani labda alikuwa mzuri, akifika kule anaambiwa wacha mawazo, piga pafu. Kwa hiyo wazazi nawaomba kitu kimoja tu muhimu, kuwa karibu na mtoto wako.
Yapo manufaa ya utumizi wa mitandao ya kijamii ambapo vijana wanakosa kuziona na kuzitambua. Bwana Damon, afisa wa mawasiliano ya kidijitali kaunti ya Kilifi, hebu tueleze, je, zipo nafasi gani katika mitandao ya kijamii vijana wanakosa kuziona?
Mitandao iko na nafasi nyingi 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 sana. Hizi umeona kumekuwa na masocialite ambao wanatumia mitandao kujilisha, kujikimu. Kuna bloggers, kuna kina Talitawa wenye wanafanya, wako na YouTube channels, wanafanya advertising through YouTube tu. Unapata very creative people, business minded, entrepreneurship skills wako nazo mtandaoni, lakini hawajui ni namna gani ya kuzitumia to tap into all this talent and this creativity that they have. One thing I will tell them is, mwanzo, never give up. Siku hizi sababu ya corona ni vijana wengi wanatuma kazi zao, ma DJ wanatuma clip zao kwa mitandao, especially WhatsApp groups. Zile ni kazi ambazo you are supposed to share to people who pay you. If you are good at something, make people pay for it. If you are good at something, do not give it for free. Nataka vijana wenzangu, let them know their worth.
Bado fursa ipo kwa kujitengezea kazi ukiwa nyumbani ama mahali popote ulipo ukitumia mitandao ya kijamii kama aelezeavyo Bwana Damon.
Makampuni mengi sasa wameona one of the best ways for advertising is through social media. Hasa hao huchukua vijana, hawa vijana kama ni comedian, kama ni blogger tu, wanakuchukua wanakupatia kazi ufanye marketing on their behalf through social media. Jambo la kutia moyo ni kwamba wapo vijana wengi wanaofanya kazi hizi na bado market iko, bado opportunities ni nyingi, maanake kampuni nyingi zinataka watu vijana walio na creativity na wanaotumia social media. Na kama unavyojua social media si ghali sana. Social media hauhitaji ofisi, unaweza kufanyia video hizi ama creativity yako ukiwa nyumbani, ukiwa pahali popote nje. Ni venye tu vijana ni wafungue macho waone kwamba mtandao, just need to stop using it for fun and think on how best they can earn from social media.
Kijana mwenzangu, mtandao wako wa kijamii wautumia kwa manufaa gani? Na ni nini hadi na kupelekea ujiunge na vikosi vya kukatiza amani na usalama katika jamii? Fursa bado ipo, hujachelewa. Makala haya yameletwa kwako na kutayarishwa nami Kula Nzomo.